Anaitwa Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi yuko zake London. Sasa hivi hiyo ni London na vibe lote hilo ni watu bana ambao wamekuja kumlaki, watu wamekuja kumshangilia, lakini pia hapo alikuwa mtaani. And of course kuna clip mbalimbali ambazo pia utaendelea kuziona hapo juu zinamuonyesha Diamond akiwa yuko sehemu anaimba, yuko na DJ, na and of course watu wengi zaidi wamefurahishwa na hichi kitendo na wanasema kwamba mshikaji ni kwamba kwa sasa hivi anaipeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania, anaipeperusha vizuri kabisa bendera ya Bongo Flava kwa heshima kubwa zaidi ambayo anazidi kuipa Tanzania, lakini pia na jinsi ambavyo anazidi kuiheshimisha Tanzania. And of course tunafahamu sasa hivi kwamba kwa Tanzania msanii pekee, sio tu Tanzania, hata East Africa na Africa kwa ujumla, msanii ambaye anaiwakilisha pia, na ukisema Super Hustler hawezi kuacha kumtaja mtu kama Nasibu Abdul Diamond ambaye kwa sasa hivi kila siku kila kukicha anaweka historia kubwa zaidi. Watu wengi sana wanasema kwamba nabii hakubaliki nyumbani kwao. Tunafahamu kabisa kwa hapa ndani Diamond sio kwamba ni sio mkali, wanafahamu kabisa kwamba huyu jamani hatari, ni mkali, lakini huwa hawampi ile priority au hawampi appreciating ya appreciate kile ambacho yeye mshikaji anakifanya, kwa sababu Diamond amefanya vitu vingi sana. Diamond ndio msanii wa kwanza kusema kwamba hawezi kufanya show chini ya milioni 1, ikawa hivyo. Lakini pia tunaona akaja akaleta mapinduzi mengine makubwa zaidi, akasema kwamba yeye hawezi kufanya show mikoani kwa kwenda tu na basi, yeye anahitaji kupanda ndege. Ikawa hivyo, na sasa hivi tunaona wasanii wengi zaidi wanabebwa na ndege, wanaenda, hawaendi na basi kama ilivyokuwa zamani. Hii yote kwa yote ni mipango strategics ambazo mshikaji aliziweka na kiwango pamoja na brand ambayo Diamond aliweka, na sasa hivi tunaona anaipeleka pia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu ameperform katika majukwaa makubwa zaidi duniani mpaka sasa hivi, na hakuna msanii East Africa ambaye alisha kuperform hivyo, na wengi wanatamani sana. Ameperform jukwaa moja na Chris Brown, wakina Jay-Z, unashaona bwana, akina Beyonce na watu wengine wengi ambao mshikaji anaperform nao jukwaa moja. Yote kwa yote ni juhudi zake. Nilikuwa nasikiliza interview yake moja, alikuwa anahojiwa na moja kati ya kituo kimoja kiko Marekani huko, anasema kwamba kitu pekee ambacho kinamfanya anakuwa hivyo ni juhudi, lakini pia kuomba na kufocus kuhakikisha kwamba anapambana na kazi kila kukicha. So unaweza ukaona ni rahisi, lakini is not easy. Yaani unatakiwa ujipambane na ujitue kweli kweli kuhakikisha kwamba unaseti mipango yako vizuri. Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV. Niachie pia maoni yako hapo, uniambie pia mtazamo wako juu ya tunavyomchukulia Diamond akiwa hapa ndani na Diamond akiwa nje. Hebu niachie maoni yako hapo, lakini usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu kama Facebook na Instagram kama BM Mbasha.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.